Mambo rafiki zangu, karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Kwenye channel yangu tunafanya mambo mengi kuhusu nywele za kiasili, jinsi ya kulinda nywele yako, kutunza nywele yako na kusaidia nywele yako ikaweze kukua kwa haraka. Kwa hivyo kama unatafuta content ambayo ni ya namna hii, hapa ndipo umefika, karibu sana. Unahitaji kufanya kitu kimoja, unabofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Unafanya nini? Unabofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa umejiunga nasi. Asanteni sana. Tuanze hii video sasa. Sasa siku ya leo ningependa nikuambia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana katika ukuzaji wa nywele zako za kiasili. Kama unahitaji kupata mafanikio, kama umekuwa ukihisi kuwa nywele yako haikui, kama yaani umekuwa ukifanya mambo mengi, unanunua mafuta, unafanya nini, lakini hauoni mafanikio, labda hili ni tatizo. Nywele ya kiasili inahitaji unyevu kama tu maua. Watu ambao mna maua nyumbani, huwa tunayalindaje? Huwa tunayafanyia nini? Yaani maua usiponyunyuzia maji, maua yenyewe yafanyi yananyauka na yanaharibika. Vivyo hivyo nywele ya kiasili. Nywele ya kiasili inahitaji unyevu. Bila unyevu inakatika, yaani inakuwa kavu. Yaani kama unataka nywele yako ya kiasili iharibike kwa haraka na ikatike, yaani hata iishe na usiwe na nywele, iache tu ikaweze kuwa kavu. Yaani nywele yako ikiwa kavu inakatika sana. Na wakati mwingine kama ni mtu ambaye tuseme kwa mfano umenunua mafuta ya kuweza kusaidia nywele yako ikaweze kukua, umenunua shampoo nzuri, conditioner nzuri, treatment nzuri, umefanya haya yote, lakini bado unajiuliza mbona nywele yangu haikui? Labda haina unyevu, inakuwa ipo kavu, ndio maana inakatika katika. Je, huwa unatia unyevu kwenye nywele zako? Ni mara ngapi huwa unatia unyevu kwenye nywele zako? Unyevu ni kitu cha muhimu sana. Na wacha nikwambie kitu kama haujawahi kukisikia hiki. Nywele inakuwa kila siku. Hakuna vile kwamba unaweza sema kwamba nywele yangu haikui. Nywele inakuwa kila siku. Ndio maana nikinyoa sasa hivi niwe na upara, baada ya siku chache utaona kwamba nywele yangu inafanya nini? Inaanza kumea. Nywele huwa inaota. Nywele inaota. Kitu ambacho kinafanyika ni kuwa nywele inaota lakini inakatika. Hizi ncha za nywele unakuta kuwa hizo ndo zinakuwa katika hatari sana, zinakuwa hatarini sana kukatika, kwa sababu hizo ndizo zipo, tuseme kwamba zipo katika mazingira ambayo zinakatika kwa haraka. Na ndio maana wakati unatia unyevu unahitaji kuhakikisha kuwa hizi ncha zako za nywele unatia unyevu wa kutosha na unalinda nywele yako vizuri, na pia usisuke mitindo ambayo ni haribifu ambayo inavuta nywele yako, unalala unahisi uchungu. Na pia hakikisha kuwa ukitia unyevu kwa nywele zako ili kuhifadhi huo unyevu kwa muda mrefu, hakikisha kuwa wakati unaenda kulala unajifunika na bonnet ambayo yaani hivyo vitambaa vya satini vitasaidia kuhifadhi huo unyevu ndani ya nywele zako. Unyevu ni kitu cha muhimu sana. Kama nywele yako imekuwa ikikatika, umejaribu, umeweka treatment, umejaribu umeweka mafuta, umefanya vile vitu vyote ambavyo vinaweza kuzuia nywele yako isikatike na bado inaendelea kukatika. Fanya hivi, jaribu kuchunguza, labda nywele yako ni kavu, haujatia unyevu wa kutosha. Na wakati mwingine tunafikiria kuwa tukipaka mafuta ya nazi, ya mzeituni, ya mnyonyi, yani haya mafuta ambayo tunayatumia, tunafikiria kwamba tutakuwa umetia unyevu. Hapana. Hapana. Unyevu ni mchakato mwingine mkubwa sana. Nina video ambayo inaonyesha jinsi ambavyo unaweza kutia unyevu kwenye nywele zako za kiasili hatua kwa hatua. Na pia vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia sana katika kutia unyevu ni kwamba unafaa kutumia hizi butter, hizi cream ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya nywele. Lakini usije unatazama hii video leo, mtu anakuambia kwamba hii cream inafanya vizuri, haya mafuta ndo mazuri yanakuza nywele. Alafu unatoka hapa unatazama video nyingine, mwingine ana mambo mengine. Kumbuka watu wengine wamepewa hela, wanafanya biashara, wanapromoti, alafu sasa wewe unakimbia hapa, unatoka hapa, unaenda hapa, na mwishowe unaishia hauna matokeo na umetumia hela zako. Tumia, hebu chagua tu bidhaa moja, mafuta tu aina moja.
Kuwa nayo kwa mwendelezo ili ukaweze kuona yatakupa mafanikio ya aina gani. Natumai kwamba umejifunza. Ninarudia tena, unyevu ni kitu cha muhimu sana. Unyevu ndio utasaidia nywele yako pia ikaweze kukua. Asante sana kwa kutazama video yangu, na kama haujasubscribe na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe cha chekundu kimeandikwa subscribe na utakuwa umejiunga nasi. Na kama kuna mada yoyote au kitu fulani ungependa nikaweze kurekodi video niongelee juu ya hiyo mada, unaweza kuandika katika sehemu ya ujumbe pale chini komenti, alafu nikipata muda nitapita zile komenti. Asanteni sana, hadi wakati mwingine, kwa heri.